Birthday mwanangu.
Asante.
Unatimiza miaka mingapi?
20 na namba 6.
26.
Yeah.
Hongera sana mwanangu. Lakini unatimiza miaka mingapi kwenye muziki sasa hivi?
Mimi naweza nikaihesabia ni miwili na nusu kwa sababu ndio watu wamenifahamu, lakini ukichanganya na miaka ambayo nimehaswa nimefanyaje muda mrefu sana.
Nice. Birthday party ya leo ilikuwa classic, wamekuja maproducer, wamekuja wasanii pia. Lakini sehemu ambayo nilipenda ni sehemu ambayo mlikuwa mnafanya studio session, maproducer wote. Ni kitu ambacho ulikiarrange kwa muda gani?
Yaani kama wazo tu, kama idea tu nilifikiria, nilivyofikiria nikaona ya hii kitu naweza kukifanya ikawa kizuri, nikawashirikisha wakasema poa, ile swali limeisha ile noma, na muda ulipofika tulifanya. Japokuwa tulichelewa kuanza kusema kweli, lakini tulichokifanya pia si haba, kimekuwa kizuri sana.
Studio, nani beat iliisha?
Vitu haikuisha, ilishia kati nikakaribia kumalizia, wana wakaniteka, wakazigua. Yeah.
Lakini mpango wa mkimaliza beat, mpango ulikuwa ni nini?
Before tulikuwa tumewaza, lakini kwa sababu tulichokifanya kimekuwa kitu kizuri, kitu kikubwa, afu watu wameanza kuona kama ni jambo kubwa. Kwa hiyo nitasikiliza wenzangu wanasemaje na wanashauri nini kwenye lile jambo. Yeah.
So ujio wa wasanii na maproducer kwa wingi kiasi hiki ulikuwa unautegemea kama vile ambavyo ulikuwa umewalika, au kuna kitu ulikuwa unategemea kimezidi au kimepungua?
Kusema kweli kuna watu nimewalika sikuwaona. Lakini sidhani kama ni tatizo kwa sababu kila mtu na harakati zake na mishemishe zake, anaweza kuwa yuko busy katingo, wengine bakashindwa kukupa taarifa mapema na vitu kama hizo. Haiwezi kuwa lawama kwa sababu ni birthday, sio msiba.
Yeah.
Ni swala la sherehe tu la kawaida ambalo kila mtu anaweza akaja au asije. Lakini kwa waliokuja pia nawashukuru. Lakini pia wasiokuja nawashukuru kwa sababu taarifa niliwapatia na ziliwafikia.
Na wakapokea nini?
Kwa yani sina shida na mtu yote kusema kweli, niko safi kwa sababu nilichokifikiria kukifanya nimekifanya vile vile, akijapinda hata sehemu moja. Kwa hiyo namshukuru Mungu na washukuru watu wote kwa ujumla.
Studio ambayo kitu cha kwanza kilituleta ni birthday yako, lakini kitu cha pili ilikuwa ni kuintroduce studio, na kwa ukubwa zaidi kwenye B, kwenye cha pili kulikuwa kuna B yake ilikuwa ni kuintroduce pia wasanii ambao wako chini ya studio yako. Tumefanikiwa kufanya birthday, lakini exclusivity ya studio na nini leo nataka niwape watu, tunaingia zetu studio kule, lakini kwenye kuja kuwa sign watu pia au kupata nafasi ya kuiongelea ile
Sipata muda kuiongelea kwa sababu wasanii niko nao hawako signed, ila nafanya nao kazi.
unawa support.
Yeah, na support kitu kwenye mikakati ya kufanya mikataba, lakini bado kwanza kwa sababu sitaki kufanya kitu kwa kukurupuka. Yeah, lakini niko na mtu kama Sentano kwa sababu Sentano ni bro wangu, niko naye muda mrefu sana, takriban mwaka wa 10 sasa hivi tunaishi pamoja, tuko fresh, tunaishi vizuri kabisa. Msanii lakini producer, ana vitu vingi na ana IQ kubwa, anafanya vitu vingi. Kwa hiyo niko naye kwa muda mrefu. Sasa hivi niko na Azboy pia ni kijana wangu, anafanya vizuri, tumeshafanya wimbo mmoja na tuna project nyingine nyingi zinakuja ya Rozana ya na vitu kama hizo, na maproducer pia wawili na Tila na Wambaga ambao wapo pia na watengeneza kuja kuwa watu fulani na wenyewe pia.
Rozana track nzuri sana.
Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri na naiona mbali pia. Yeah, naiona mbali sana. Yeah.
Studio ambayo tunaenda kuiangalia leo imetumia muda gani kuitengeneza tofauti na ile studio ambayo mimi nimezoea kuja pale?
Studio ambayo sasa hivi naenda kuwaonyesha imetumia, ujenzi umetumia wiki mbili.
Wiki tu.
Wiki mbili peke yake. Na nilijenga wiki mbili, nilijenga mwezi wa Ramadhani. Ndio tuseme Ramadhani nilikuwa najenga studio. Yaani studio iliisha kabla ya muda niliotengeneza mimi iishe. Kwa hiyo iliisha before. Na ilikuwa jambo kubwa, nikasema kwa hivi jinsi ilivyoisha ni hii kama nuru kwangu mimi. Kwa hiyo siwezi kuichukulia kawaida, lazima nialike watu tofauti tofauti nije ni celebrate nao kwa pamoja siku yangu ya kuzaliwa.
Kwamba
Hola la, hola la, hola la.
Abdul Kiba inakuaje bro?
Singo kama singo.
Niambie mzee.
Umechelewa kidogo.
Mbaula.
Eh bwana, tumechelewa kidogo kwa sababu anazijua sababu za msingi Mocco. Yeah.
Nzuri sana.
Niambie.
Mmekuwa mkifanya kazi na Mocco kwa muda mrefu kidogo, au kwa muda huu mfupi ambao umefanya nao kazi, lakini umepata nafasi ya kumfahamu tofauti na ambavyo watu wengine wanamfahamu. Mocco ni mshikaji wa aina gani akiwa nyumbani?
Mimi naona nianze kumzungumzia kama Mbaula au vipi ndugu yangu?
Kama nani?
Okay, Mocco ni mtu mzuri kiukweli. Nashukuru Mungu toka nimeanza kumfahamu mpaka tukaja tukakutana, tukabahatika kufanya aina ya kazi. Kiukweli nimemwona ni mtu ambaye yuko poa akiwa kwenye wakati wa kazi na hata akiwa yuko normal. Alafu tena mara nyingi napendelea kuna wakati ambazo nimefanya naye kazi huwa kama tupo kwenye wakati wa masiara, ingawa tunatengeneza kitu ambacho ni kikubwa. Kwa maisha anayoishi Mocco mimi nadhani ni easy ambayo ukimkuta kawaida na akiwa studio. Yeah.
Anafanya kazi na washikaji wengine ambao kunasemekana kwamba hamko nao sawa na nini. Hamna sauti ya unafiki ambao huaga mnakutana nao. Usimtetee kwa sababu ni mwanao.
Hamnaga ka unafiki ambako unahisi sema hapa Mocco anaanza unafiki hapo.
Tena umeniuliza swali zuri sana. Hilo ni swali ambalo nadhani hata mashabiki wengi watakuwa wanajiuliza kwa upande wake huyo. Lakini kitu ambacho nimekibaini kwamba yeye hayupo kwenye wakati wa kuangalia anafanya kazi na nani. Yeye amesimama kwenye mstari wa kazi. Anafanya kazi na maisha yanaendelea. Kwa pointi ambayo naweza nikaizungumzia na sifa zake kwamba Mocco yupo kwenye mstari wa kazi.
Ana mambo mengine.
Ana mengine.
Na wewe kama artist haikusumbui?
Hainisumbui kwa sababu time ambayo ananipangia mimi kuja kufanya kazi inakuwa ni time ambayo yangu mimi, na inakuwa ni kazi ambayo siri yangu mimi na yeye mpaka tukiweka bayana. Nadhani ndo mstari anaosimama kufanya kazi na watu wote. Na hujawahi kusikia kwamba kuna ngoma ya msanii huyu na msanii huyu tena Mocco anahusika. Haijawahi kutokea. So ni kwa sababu amesimama kwenye mstari wake na anafanya kazi yake.
Kama zile before za kwamba kulikuwa kuna story sijui producer fulani kavujisha ngoma ya mtu au kaisikilizisha ya nani, hizi hazijawahi kutokea.
Sijawahi kuisikia mimi kwa Mocco. Sijawahi kuisikia kwa Mocco. Kiukweli.
Mocco, Abdul Kiba analipa akija studio?
Na unajua mimi Abdul Kiba kusema kweli hajawahi kunipa hela, lakini kazi zao zinalipiwa na management yake. Kwa hiyo pesa anipi yeye, management inalipa.
Umenishtua kidogo. Sio kwamba anakulipa,
Yeah, anipi yeye, lakini management yake inalipa pesa.
Ndio inalipa.
Kwa hiyo sije kufanya kazi ya bure kusema kweli. Yeah.
Kaikimbia kidogo.
Hajakimbia, ameongea kitu ambacho kipo. Of course, yeah.
Nice. So moments za kufanya kazi na mtu kama Abdul Kiba, alafu anakuja tena mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine. Au tusiongelee sana. Abdul Kiba ana attitude gani akiwa na record?
Kwa sababu ni mimi mshikaji wangu tu, yani tuna ushikaji wetu wenyewe, kuna vitu
Yaani ndio maana nikakwambia mwanzo kwamba mimi na huyu tukiwa tunafanya kazi tupo kuna wakati ambao yani tuna enjoy, after na muda tuna enjoy, tunatengeneza kitu ambacho ni kizuri.
Yeah. Sema nyinyi washikaji pia hadi nje.
Yeah, tupo kuna friendly nje ya kazi na ndani ya kazi.
tuna maisha ya mieyusho kusema kweli.
Yeah.
Yaani sisi watu ambao sio serious. Huyu sasa huyu sio mtu serious. Yaani usimchukulie userious. Yaani masiala hivyo kwa katika masiala mwendo mwingine mnafanya kitu kizuri.
Masiara mengi.
Kwa hiyo masiala tu mengi, muda mwingi mko studio mnacheka, mnafanyaje? Wengine wako serious, wengine nyinyi mnazingua zingua, mnafanyaje, lakini mkija kutoa kitu mnaondoka.
Mimi nikwambia jambo, tuko na Mocco Genius.
Sema sasa Abdul Kiba, huyu jamaa amebadilisha studio bwana. Mimi nimeingia studio kwake nimeiona. Wewe kama artist ambaye unafanyaga naye kazi, movement aloifanya, development aloifanya, nini cha kumwambia?
Cha kuweza kumwambia Mocco asiache kusimama kwenye mstari ambao upo na awe serious na kile anachokifanya. Kwa sababu kutoka hatua moja kwenda nyingine, sidhani kama kila mtu anapenda kuona hatua aliyoipiga. Tuko tunafanya kazi sehemu nyingine, siwezi kuizungumzia pia paka hapa leo tulipofika. Kwa mimi ambaye niko nafika hapa na pale, hii ni hatua kubwa sana amepiga Mocco. Ya kiukweli tumpe tu pongezi na au tumwimbie happy birthday tu. Bwana sikize, wewe Mocco hujamalizana naye.
Mocco twenzetu mwanangu. Sema Abdul Kiba, hamna plan za kumchukua Mocco awe kama official wa Kings Music? Aya noma. Twenzetu mwanangu. So hapa ndo uso mlango wa studio. Bwana, Mocco ana nyumba bwana. Ameiliki kule sijui ndo dining. Huku ndo wanakaa watu wanalala huku. Umeona bwana? Bana, huku pia ni kuna vyumba. So hivi vyumba vinafanya kazi gani Mocco? Yaani ni kwa ajili ya nini?
Hivyo. Ni vyumba sasa ni nyumba kubwa, kwa hiyo vyumba vingine vipo vina matumizi mengine. Kuna chumba kwa ajili ya wageni, aidha labda bibi mkubwa amekuja au mshua au mtu yoyote au mdogo wangu. Lakini kuna chumba nimekikusudia kutengeneza masjid, sehemu ya kuwa nasalia. Yeah.
Mimi nafurahi kwa kusikia hivyo. Hii ni mashine ambayo sikukutana nayo huku. Imeng'aa sana. Hii pia imetumia wiki moja kutengeneza.
Mafundi nimesumbua nao sana, lakini nawashukuru kusema kweli kwa sababu wamefanya kazi nje na ya muda ambao wao wanafanya. Yaani speed ilikuwa kubwa sana.
Wamefanya extra.
Yaani speed ilikuwa kubwa. Japokuwa nimewaendesha, lakini nawashukuru kwa sababu wamefanya kitu kikubwa na mpaka imekuwa hivi.
Mola nisaidie kuichukua vision ya huku juu. Bonge moja la zimetoka wapi? Lakini ni bonge moja la kitu. Idea ya hii kwamba nataka studio iwe hivi ilitoka kwako, ilitoka kwa designer?
Mimi mwenyewe ni kwa sababu nilikuja nikaona room, nilivyoona room nilikuwa nataka kutengeneza studio, lakini sikuwa nataka studio aina gani. Yaani sikuwa na picha kichwani. Kwa hiyo nilivyoona hii sehemu nikasema naweza kufanya studio, na wakati tuko tunafikiria tunaifanya fanyaje. Cha kwanza nilitamani color yote iwe white ya studio. Kile kitu kiwe white na tupate vitu kama unavyoona kama kwenye ukuta kama ina vitu ina shine shine na vitu kama hizo, na ndio ilikuwa plan.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nilichokifikia ukifanya ndio nilichokifanya. Kwa hiyo kadri ya uwezo wangu hapa nilipofikia mimi namshukuru tu Mungu kusema kweli.
Njoo, njoo. Hii ni nini? Inang'aa sana hii. Mola unaiona hii? Inang'aa sana. Nini?
Makorokoro ya China bwana hayo.
Yanaitwaje?
Sijui jina, mimi tu nilienda nikayapenda, nikasema jamani mimi nataka hii na mimi nipate kama iko. Wanakuzia wanaweka basi.
Lakini imegharimu hela nyingi.
Kiasi, so yani ni nyingi kwangu mimi, kwa watu wengine la ndogo tu, lakini kwa mimi kutokana na maisha yangu.
Kwa studio nzima hivi Mocco mpaka inakamilika kwa wiki hizo mbili. Imegharimu shilingi ngapi?
Wewe pesa nyingi, lakini kwa sababu sikuwa nimecalculate kusema ukweli, lakini kwa sababu wewe mwanangu sana naweza kukucalculatea, alafu next time either kwenye interview yangu kwambia tu wewe mwenyewe binafsi kwamba hapo mimi,
Sema kwenye mahesabu yale yanakuja afu yanakata kama milioni ngapi? 100 fulani hivi.
yani kusema ukweli, nikisema ukweli, wewe mimi si mwanangu. Wewe si mwanangu sana.
Sasa ambao tunaongelea hapo sio wanao.
Sawa, ndio nataka nikwambie sasa.
So nitumie mimi mwanao kuwaambia.
Wao wanataka wajue kama wewe mshikaji wangu, na ninavyokuambia nakwambia kama mshikaji wangu, maana siwezi kukuongopea. Wao nawaheshimu lakini wanakuheshimu pia. Ni kwamba gharama zile ambazo mimi nimezifanya kusema kweli sina kumbukumbu nazo vizuri, nikasema kabisa ni pesa yake ni hii hapa. Lakini nikikaa kwa sababu receipt ninazo, vitu vyote nilivyovinunua, vitu vingi nilivyovinunua, nikikaa chini nikaanza kucalculate na hesabu nazipata na naweza kukuletea.
Atakuwa amebiwa eh? Njoo tukae hapo bwana.